Anajiamini, lakini kiufundi bado hakuna mengi ambayo ameingiza kwenye timu. Lakini kwa Azam walikuwa na mechi nzuri kwa maana ya kuweza kuihimili Yanga katikati ya kiwanja na kujaribu kuisukuma kwenye kuishambulia. Lakini tofauti pekee ambayo unaiona leo na somo pekee ambayo pengine viongozi wa Yanga na mashabiki wa Yanga wanaweza kulichukua kwenye mchezo huu ni kutafuta class ya wachezaji. Ile quality player kuna wakati inakuwa inaweza kusaidia kuamua mechi. Prince Dube hakuwa na mechi nzuri sana kwa maana ya ushindani ambao alikuwa anapewa na Abdalla Shaib Ninja, lakini angalia quality yake, angalia class yake. Kila muda alikuwa anajaribu kuisukuma safu ya ulinzi ya Yanga akijaribu kutafuta makosa yao na kuweza kuyatumia. Kwa hiyo ameprove kwamba kuna siku timu inaweza ikawa haichezi vizuri, lakini quality ya mchezaji mmoja, ile class ambayo yuko nayo ikaweza kusaidia kupata alama tatu. Kwa hiyo hicho kitu kwa Yanga hawakuwa nacho kwenye safu yao ushambuliaji. Michael Sarpong, Yacouba Songne hawakuwa watu ambao wana ile class au wana individual quality ambayo ingeweza kuisaidia Yanga kipindi ambacho ina struggle kwenye kiwanja.
Unazungumziaje kiwango cha Saido Ntibazonkiza today?
Alikuwa na kiwango kizuri, alikuwa na kiwango kizuri japo shabaha yake haikuwa nzuri sana kwa siku ya leo. Pengine ndio hiyo pressure nilikuwa nimekwambia, mwalimu mpya, wachezaji wanajaribu kuingia kwenye timu kuonyesha kwamba wanataka kufanya kitu kikubwa zaidi, lakini alikuwa katika kiwango chake cha kawaida cha siku zote, hakuwa katika ile top form ambayo anaweza kuwa nayo siku zote. Leo alichokosa sana ni shabaha. Mipira yake mingi ambayo aliipiga ilikuwa inakwenda off target na sio on target.
Baada ya kupoteza alama tatu leo wakiwa nyumbani, unadhani Yanga pia katika kutafuta nafasi ya ubingwa msimu huu bado ipo tena?
Yes, kimahesabu huwezi kusema mbio za ubingwa zimemalizika. Football bado inaruhusu namba, watu wapige hesabu kwa maana ya kuangalia michezo iliyobakia na idadi ya point ambayo timu inaweza kupata. Kwa hiyo kimahesabu bado Yanga yupo kwenye race. Lakini kwenye uhalisia unaangalia performance ya Yanga, lakini pia unaangalia na Simba ambaye ndio anashindana na Yanga kwenye ubingwa. You see kwamba unaanza kuona Simba wana hiyo effort kuanzia nje mpaka ndani ya kiwanja.
Okay, kama kitu kimoja tu nataka uambie sasa hivi watazamaji, mara nyingi sana wachambuzi wengi sana walikuwa wanawatabiria makocha wakiwa wanakuja katika timu zao mpya. Utabiri wako kwa kocha huyu mpya, unadhani atadumu kweli?
Mimi sio mganga wa kienyeji kaka, siwezi kufanya kazi ya kutabiri mtu anadumu au hadumu bwana.
Kwa tathmini yako tu, kwa mechi ambazo kocha Nasreddine Nabi amezishuhudia zinatosha kumfanya leo aongoze kikosi na kumaliza mchezo huu kwa kupata matokeo mabovu kwao?
Mechi zinatosha, lakini ambacho mi nafikiri viongozi na mashabiki wa Yanga ambacho wanatakiwa kukichukua kwa mwalimu Nabi ni kumwacha huu muda ambako ligi inaelekea mwisho. Kama mwalimu akiwa amekaa kwenye bench pale, yako mambo mengi anaweza kuobserve yakaja kumsaidia wakati wa dirisha la usajili. Ingekuwa ni jambo la ajabu mwalimu aje kwenye timu, ligi imeshamalizika, haioni timu ambayo angeweza kuiboresha. Lakini kuwahi mwalimu michezo takriban bado 8 9 itamsaidia na yeye mwalimu kujua hapa kuanzia kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo mimi naona ni jambo zuri mwalimu kuja kwenye timu mapema, kukaa kwenye bench, kujua wachezaji wake kwenye uwanja wa mazoezi, kuwajua kwenye mechi, kujua high na low ya kila mtu, and then ikifika mwisho wa msimu ripoti yake inaweza kuwa na faida sana kuliko kama ingeweza ripoti muda ambao mwalimu alikuwa hajafika.
Watu wanazungumza kiwango cha mwalimu George Lwandamina, unafahamu tayari alishakaa katika timu ya wananchi na sasa hivi yupo Azam, pengine ni kuwafahamu vizuri wananchi na mbinu zao za kushambulia na kuweza kuwafunga leo.
Kwa leo yani huwezi kusema kwamba Azam walikuwa na ubora sana kwenye mbinu, maana nimekwambia hata bao lao walofunga limetokana na individual brilliance ya mchezaji mmoja Prince Dube ambaye kwenye kikosi chao. Mwalimu George ukiangalia hapa katikati amekuwa na high na low, timu yake imekuwa na performance inapanda, kuna siku inashuka, lakini current kwenye michezo kama minne hapa karibuni amekuwa na mwendelezo mzuri wa kushinda. Kwa hiyo ukiingia kwenye mechi kubwa kama hii, timu ikiwa na confidence, winning mentality ipo, ni rahisi pia kwa mwalimu kupata matokeo. Sioni kama kuna faida ambayo ameipata kwa kufanya kazi Yanga. Of course wachezaji wengi ambao wako kwenye kikosi cha Yanga asilimia 90 mpaka 95 hakufanya nao kazi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba amejua kwa maana ya kujua baadhi ya wachezaji ubora wao na kila kitu. Ni game tu imetokea na wao wana faida ya kuwa na Prince Dube, mtu ambaye kwenye kikosi cha Yanga amekosekana.
Mwisho kabisa, pengine mabadiliko ambayo yamefanywa na Yanga yameweza kuzalisha nini pale?
Mabadiliko ya wachezaji kwa maana. Yes, ukiangalia mechi ilivyokuwa inachezwa kipindi cha kwanza palikuwa na vita nzuri sana katikati ya kiwanja kwa maana ya ile battle ya Mukoko against Muda na Bryson. Lakini ulikuwa unaona kuna wakati Yanga ilikuwa ina press na mtu mmoja tu, alikuwa peke yake Mukoko anakaba, watu wengine wote walikuwa hawana hayo mapafu ya kuweza kusukuma mpira. Kwa hiyo second half kuja kwa Faisal, at least timu ikawa ina balance katikati ya kiwanja, ikawa inacheza vizuri kwenye transition mbili, ikawasaidia Yanga at least kuanza kusukuma mashambulizi. Kitu ambacho kilikosekana kwa Yanga na nakisisitiza, Ni kile ambacho Azam wanacho. Wakati Yanga wanafika kwenye box la Azam, hawakuwa na mtu mmoja ambaye anaweza kuichukua timu na akafanya maamuzi, lakini Azam walivyokuwa wanafika kwenye lango la Yanga walikuwa naye Prince Dube. Hapa Yanga inabidi watoe credit kubwa sana kwa Abdalla Shaib, amefanya kazi kubwa sana ya kumhimili Prince Dube kwenye movement zake asiwe anaingia kwenye box, lakini kama angekuwa naye kiwango chake kipo chini leo, pengine Azam wangeweza kufunga magoli mengi zaidi hata goli moja ambayo wamepata.
Man of the match?
Prince Dube.